Nataka nikwambie rafiki yangu, kama unanisikiliza na wewe yawezekana ulikuwa na swali kama hili la mwenzetu ambaye alitaka ajue kwamba anawezaje apate mchumba anayempenda. Inawezekana na wewe maswali hayo yanakusumbua sana, nipateje mchumba anayenipenda? Nione vigezo gani niamini kwamba mtu fulani ananipenda? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu anayekupenda yuko tayari kuumia kwa ajili yako. Mtu anayekupenda yuko tayari kujitoa kwa ajili yako. Mtu anayekupenda haangalii anapata nini kwako, ila anaangalia wewe una thamani gani kwake. Ndio maana kwenye tasnia ya mapenzi huwa tunasema hivi kwamba ili uone kitu ni cha thamani kwenye maisha yako, sio wewe jinsi unavyokiona, hapana, ila ni kwa namna gani kinafanya wema juu yako. Na tofautisha wema wa kufanyiwa kwamba kwa sababu mtu fulani anataka kitu fulani. Let's say mwanaume ana uwezo wa kufanyia wema kwa sababu anahitaji tendo la ndoa. Ana uwezo wa kufanyia vitu kwa lengo la, lakini anayekufanyia vitu kwa lengo la kutaka tendo, huo sio wema, ni kitu ambacho anakifanya kwa makusudi fulani. Sasa mtu anayekupenda utamjuaje? Kwa sababu moja kwa moja tunalenga mtu anayekupenda ambaye ataweza kukupatia kitu unachokihitaji, na hususan malengo makubwa ya mapenzi ni kwa ajili ya ndoa, kwa sababu hakunaga mwanamke anahitaji akae na mwanaume achezewe alafu mwisho wa mwisho aachwe. Au hakuna mwanaume yeye anaweza awe na intention ya kutaka kuchezea alafu akuache. Lakini kwa mwanamke sasa tuzungumzie kwa mwanamke. Kwa mwanamke anakuwa anahitaji akimpata mtu hata kama amempenda, anahitaji amweke kwenye ndoa. Sasa umpateje huyo mtu unayempenda? Ili uweze kujua mtu atakupenda na atakuwa sahihi kwako, lazima uzingatie hivi vitu. Cha kwanza kabisa, lazima uhakikishe ametoka kwenye listi ya watu ambao walikuwa ni wengi. Nikiwa na maana gani? Kwamba competition ilikuwepo kati ya watu wengi wanaokuhitaji, lakini yule akawapita wote. Sio kwamba kwa sababu wewe umemhitaji kutoka ndani kwamba nimempenda kwa sababu ni handsome, sio ni labda ni kama ni mwanaume ni umbo namba 8 sio nini, hapana. Ila ametoka kwenye listi kwamba hakuwa the only option, kwa sababu kama alikuwa ni option tu, ina maana ni ngumu sana kujua kama mtu anakupenda. Chochote atakachokifanya utaona huyo ananipenda. Lolote atakaloliongea utasema hili ni tamu. Chochote atakachokifanya kwako utakiona ni kizuri, kwa sababu hauna option. Kwa lazima kwanza ujue kitu sahihi na kitu kinachokupenda kinatoka kwenye listi ya vitu vingi. Ndio maana nikawa nafundisha kwamba kwenye uchumba hakikisha usifunge mlango na wakati hujajua kama huyu atakuoa au huyu utakuwa naye. Ukifunga milango alafu asipofanya utafanyaje? Lazima milango iwe wazi, lakini cha kujizuia zaidi ni kutoshiriki naye tendo, lakini pia kutomweka karibu kupitiliza. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukizingatie, ujue kwamba unaoa kitu ambacho kiko tayari, na kitu ambacho kiko tayari ndo sahihi. Kitu ambacho hakiko tayari kinakuchelewesha, ina maana utapoteza muda wako mwingi na mwisho wa mwisho hakuna matokeo utakayoyapata. Kwa hiyo kitu sahihi, mchumba sahihi, mtu anayekupenda ni yule ambaye yuko tayari, kwa sababu asingekuwa anakupenda asingekuoa, na wakati huo umeshafika umri wa kuoa au muda. Kwa sababu mtu anapenda kulingana na wakati wake aliyopo. Mtu aweza akakupenda, yule anayekupenda eti basi tuendelee kwa wote. Jua hapo unafurahia tu tendo, unagawa tendo, lakini pia unazidi kujidhalilisha, unazidi kujichosha. Mwisho wa mwisho yule mtu atakuja kuacha, kwa sababu siku zote iko hivi kwamba mtu ambaye umeshiriki naye tendo kabla ya ndoa, huyo ni 1% kati ya 100 kukuoa. Kwa sababu gani? Kipindi cha raha ndani ya ndoa anakuwa amesha kila kwenye uchumba. Sasa atakuchukua nini? Hakuna mtu duniani ataweza achukue kapi au kitu ambacho kimeshatumika. Kwa hiyo unapokuwa unafanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, sema unatoa, unaona huruma tu, jua unajitoa tu, ila kama unafanya kwa reason kwamba namfanyia mtu kwamba aje anioe, hicho ni kitu sahau.